PTV Tanzania. Hey, bwana naitwa mkali wenu mtoto nabii mkuu. Napenda kutazama PTV for amazing and beautiful exclusive interview. Ra!
Kiukweli kwanza tukiangalia kwenye mambo ya ndoa, ndoa ni sehemu ya maisha tu. Yaani ndoa sio sehemu ya kusema ndio mtu umeenda labda kwa ajili ya kujikwamua. Ndoa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo pia kama mwanamke unatakiwa kujithamini, na thamani yako itaonekana pale unapoweza kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo labda mimi naweza tu kumpa hongera na pongezi Rushaynah kwa sababu amejitambua ni sehemu ya maisha na sio sehemu ya kwenda kujikwamua kimaisha. Kwa sababu wanawake walio wengi wanafikiria, wana zile ndoto za kusema labda niwe na mwanaume mwenye pesa, labda ili niweze kujikwamua. Hapana, yani hapo unafeli. Kwa hiyo mimi naweza kusema yeye amejitambua kwa sababu gani? Labda tuseme labda hakuwa labda na biashara, lakini mwisho wa siku ameweza kutoka. Ina maana huko ni kujitambua namba moja. Mtu mpaka anatoka sehemu ni kwamba kuna vitu vinamkosesha amani yeye mwenyewe. Maanake si wanawake tuna mambo mengi sana kwenye maisha yetu ya ndoa. Kwa hiyo yeye ameona kwamba hiki kitu sitoweza kufika, kwa sababu ukiangalia ni binti mdogo sana. Leo hii labda tuseme ana miaka 23. Sasa labda aendelee kuteseka katika maisha ya ndoa mpaka labda miaka mingapi, mwisho wa siku hatoweza kufanikiwa kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo ndoa ni watu wanatakiwa kujua kwamba ndoa ni sehemu ya maisha, lakini sio ndoa ikufanye wewe uende kule eti kwamba utafanikiwa kiuchumi. Na ndio maana tukiangalia hata labda mtu ambaye alikopo naye mnamjua ni mtu ambaye ana pesa zake, lakini mwisho wa siku kwa nini yeye ameamua kutoka? Ni kwa sababu kuna kitu, kuna amani ambayo aliyoikosa ndani. Kwa sababu mwanamke cha kwanza kuilinda katika maisha, cha kwanza unatakiwa uwe na amani, afya na uhuru wa kujiwezesha kiuchumi na kujikwamua pia. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanawake wanatakiwa kuvizingatia sana, wasiendekeze. Yani kwamba mtu unaweza kukuta unaishi maisha ya ndani, yani we kazi yako ni kupigwa, we ni kupigwa vipigo vipigo tu, eti unavumilia kwa sababu we mtu ana hela. Hapana, yani lazima ujithamini. Cha kwanza mwanamke unatakiwa ujue ni namna gani unatakiwa ujithamini, ujitambue. Kwa hiyo usipojithamini wewe mwenyewe, mwisho wa siku hutoweza kutimiza ndoto zako. Leo hii umeishi sehemu labda unapigwa tu. Usipokuwa na afya itakuwaje? Utaweza kupambana? Utaweza kustruggle? Kwa hiyo ni hongera kwako dada Rushaynah, leo hii una afya, ina maana unaanza mapambano yako. Kwa hiyo baada ya muda fulani ina maana wewe utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tulitambue hilo, tupambane. Kuna leo na kesho, sawa, hatukatai. Wanaume wanatushauri pia, lakini kwako wewe labda uko kwenye ndoa, kuna watu ambao wako labda na wanaume wenye hela, afu wamejibweteka sana. Yaani unakuta kazi yake ni kula, kulala. Si anajua mume wake labda atampa milioni 1, atamnunulia gari, atamnunulia simu, anaona si yupo tu. Sasa imagine mwanaume labda leo pap amedondoka, ndio hayupo sasa. Yaani lazima uishi maisha ya tabu sana. Kwa lazima mtu ujitambue. Yaani pale pale ujidundulizie zako, unajua kabisa mimi hapa amenipa ipi, hiki ngoja nifanye 1 2 3. Leo hii labda hauna ujuzi wowote, unanyanyuka zako unaenda Emi's Training Center, unapata ujuzi wako wa urembo. Maana mimi napendaga kuwapa watu mfano. Mimi ndoto zangu of course hazikuwepo ni kuja kuwa labda kuwa na saluni, kuwa na chuo, hapana. Lakini katika changamoto za hapa na pale unaweza kujikuta mtu umejikuta sehemu ambayo labda hukuitegemea. Kwa sababu ndoto zetu huwa tunaamini labda tukiwaga wadogo. Maana hata mtoto wako ukimuuliza unataka kuwa nani, anakuambia nataka kuwa rubani. Hivi ni kweli unataka kuwa rubani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mtu unatakiwa ujiongeze, unaamka unaona kabisa mimi hapa nilijiongeza, nimemaliza form 4 ndio, nilifeli, nilipata form, I mean nilipata division 4, lakini kufeli maisha, I mean kufeli shule sio kufeli maisha.
Mtu unapata mafunzo yako ya ujuzi kama hivi, unakuja kwenye chuo cha urembo kama mimi nilivyopata mafunzo ya urembo. Leo hii nina saluni yangu ambayo inashughulika na vitu hivi vyote. Nina beauty school ambayo inadili na mafunzo ya mambo ya urembo. Kwa hiyo I'm proud of myself. Kwa hiyo my dear Rushaynah, please, unatakiwa sana upambane. Yaani isiwe mwisho, pambana. Cha mwanaume ni cha mwanaume tu.
Hapo hapo umezungumzia
Sawa dada, samani, umeongea vitu vingi sana. Tukupongeze kwanza RUSHAYNAH, hongera kwa sababu leo ni siku yako ukizungumzia ubalozi.
Thank you.
Ameongelea vitu vingi mpaka mambo ya ndoa. Ameongea ukaribu wenu, namna ambavyo umekuwa ukimshauri kwenye mambo ya product zake na biashara zake. Umewahi kwenda kutafuta ushauri kwake kama ambavyo anauelezea sasa hivi kuhusu masuala ya ndoa ambayo umeyapitia?
Masuala ya ndoa?
Yaani ushawahi kumtafuta hata dada, mimi kutokana na situation kiuhalisia tu, kila mtu anajua nini umepitia. Je, kwa ukaribu huo wewe ni mtu ambaye Emish umekuwa ukimtumia labda hata kwenye ushauri na nini?
Ushauri wa maisha.
Ushauri wa maisha.
Yeah.
Kuhusu ndoa?
Ndoa hapana.
Hapana, hujawahi kufanya hivyo. Ila kuna mtu ambaye umekuwa
Ndoa kwa sababu mimi nimekutana na Emish baada ya mimi kuachika. Yeah. Kwa hiyo siwezi kwenda kuanza kuzungumzia tena masuala ya ndoa. Hapo tunazungumzia, nitamuuliza labda ushauri wa maisha, tufanye nini, tufanye nini, tufike wapi, yeah.
Yeye amekupongeza na sasa hivi amekuona ni mwanamke hodari. Ametoka labda sehemu hajui situation au labda ulimuelezea, lakini situation ambayo ulikuwa unapitia mengi, si ndio? Kwenye hayo mengi labda una lipi la kuwaambia wanawake wengine, kwa sababu yeye tayari amekupongeza, amekuona wewe hodari.
Okay, wanawake wengine nawaambia kwamba yani kama unaona hupati amani sehemu, using'ang'anie. Maisha unaweza ukaanza hata ukiwa peke yako. Na unaweza ukafika mahala unapopataka. Ni rahisi sana ukiamini tu Mungu, ukamtanguliza Mungu mbele, you can popote unapotaka kufika.
Ulikuwa ukikosa amani kwenye sehemu ambayo ulikuwa?
Oh, somehow.
Kwa namna fulani. Ya, uliwahi kupitia vipigo labda au manyanyaso ya namna nyingine?
Kawaida.
Kawaida. Unajutia kuolewa na Manara?
50-50.
50-50. Amekupa talaka zote ama ni talaka moja?
Moja.
Moja. Kwa hiyo sasa hivi bado anaweza akarejea, si ndio?
Nope.
No. Wewe uko tayari. Kwa nini hujadai talaka zote ili uwe huru, mwingine akitaka kufunga ndoa na wewe mfunge ndoa?
Sihitaji tena ndoa kwa sasa.
Uhitaji ndoa. Maisha yako sasa hivi status yako inasemaje? Uko single, uko kwenye uhusiano ama ikoje?
50-50.
Kwa maana kwamba kuna mtu yupo ila haeleweki au?
Siwezi kuweka wazi hiyo, ila ni 50-50.
Okay. Na
RUSHAYNAH, wewe ni msichana ambaye ni mrembo na bado unaonekana ni msichana mdogo.
Yeah.
Sasa wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia katika
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
sheria ya Kiislamu wanasema talaka moja unaweza ukalala kitanda kimoja na mumeo ndani ya miezi mitatu, ukimpikia, akila, akinywa kila kitu. Kwenye hili vipi? Kwa sababu tungetarajia kwamba ungekuwa unaendelea kuishi nyumba moja kitanda kimoja na Haji kama mkeo.
Kwa sababu hata kuachana kwetu hatukuachana kwa kisheria. Hatujafuata hizo sheria. Tungefuata sheria nadhani ningekuwa bado kwenye eda.
Bado anakuhudumia kwa sababu talaka rejea anataka kuhudumia siku 90 kwa mujibu wa dini yake.
Yeah. Ndio maana nasema hatukufuata sheria.
Sasa tunajua alikupatia makazi ama kama mwanaume mume wake kuna sehemu alikuweka na alikuwa akikupa huduma.
Yeah.
Zimeendelea ama zilikatishwa baada ya nyinyi kutokuwa sawa?
Haziwezi kuendelea.
Haziwezi kuendelea. Kwenye siku ya event ambayo ilikuwa ni birthday yake, alikuwa mtu mmoja, tulitegemea kuwaona wote.
Tulikuwa tushaachana.
Hukualikwa, mlikuwa mmeshaachana. Hukupewa hata mwaliko.
Aliposti nadhani akafuta.
Akafuta.
Yeah.
Ilikukwaza?
Sikwazikagi na mambo ya kijinga.
Okay.
RUSHAYNAH,
Tunatamani tufahamu kitu. Hamna hata mawasiliano na Manara, hamna hata mtu au ndugu ambaye amejaribu kuwapatanisha, kuwaweka sawa?
Mimi nikiamuaga kitu changu siwezi kutaka kushauriwa kwa sababu mimi ndo najua ukweli na yeye anajua ukweli. Kwa hiyo nikisema I'm tired, Me, I'm tired.
Ndio, asante.
Okay, la mwisho
Yeah.
Sawa sawa, la mwisho.
hapa. La mwisho hapa.
Sio la mwisho, endelea.
Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana. Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje? Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao?
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndio limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi, ma celebrity, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wapo baadhi na wanaongea hivyo. Hebu kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa, ni kweli wewe ndio mwenye matatizo? Ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa video kama hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa na chat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa una nao anakwambia haumsikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unamchezea.
Hapo hapo kukazia, lakini pia watu walikuwa na comment kwenye page yako, katika comment za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sijui atajibu nini.
Sasa nijibu lipi?
Hayo yote, yani wewe ni kweli ulikuwa hujatulia, ni ulikuwa kuna wanawake wengine unaendelea nao chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo?
Imelda, unganisha ili amalize zote Makuzi.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima. Kwa hiyo
Ndio mule mule hujatujibia kwenye mfumo huo.
katika ile yaani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivyo.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli ulikuwa hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine?
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa. Hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini kwa sababu habari yote ni ya uongo. Hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine umesemaje?
Malizieni.
Yaani hapo ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Ah, sijatulia, sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tutarudi.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wowote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi mnaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wowote na Nasibu.
Kweli?
Yeah.
Apia.
PTV Tanzania. Hey, bwana naitwa mkali wenu mtoto nabii mkuu. Napenda kutazama PTV for amazing and beautiful exclusive interview. Ra!